Ndugu zangu katika imani, tukiendelea katika jambo la kusimamisha sawa swafu zetu, wa mimma tashmaluhu, na miongoni mwa mambo yanayoenea ambayo yanaingia katika kuweka swafu sawa, taswiyatu sufuf, maana yake ni kuweka sawa safu. Atarasu fi safi, ni kusimama kwa kushikana katika safu. Atarasu maana yake ni watu washikane mguu kwa mguu, kisigino kwa kisigino na bega kwa bega. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Haya si maneno yangu jamani, ukaona ya kwamba huyu bwana amekuja na mapya leo. Sikuja na mapya, bali nimekuja kuyakumbusha mambo ambayo tumeyakimbia na kuyaacha. Fa inna hadha min kamali, hakika ya jambo hili la kushikana miguu na mabega ni miongoni mwa ukamilifu wa sala. Wa kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, ya'muru bihi, akiliamrisha jambo hilo. Wanadaba ummatahu, na akawaekea umma wake jambo kama hilo, an yasafu kama tasufu almalaikatu inda rabbiha, wasimame kwenye safu wakati wa sala kama malaika wanavyosimama mbele ya Mola wao mlezi. Fa an Jabir bin Samura radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Jabir mtoto wa Samura, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema kharaja alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuja au alitutokea ama alikuja Mtume sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zimshukie yeye. Faqala, akasema ala tasufu kama tasufu almalaikatu inda rabbiha, mbona hampangi swafu kama wanavyopanga swafu malaika mbele ya Mola wao mlezi? Fakulna ya Rasul Allah, tukasema ewe Mtume wa Allah, wa kaifa tasufu almalaikatu inda rabbiha, na vipi malaika wanapanga swafu mbele ya Mola wao mlezi? Qala, Mtume akasema yutimuna sufufa la awwala, malaika kwanza wanaikamilisha swafu ya kwanza, wanahakikisha swafu ya kwanza imejaa. Wayatarasuna fi safi, na wanashikana miguu na mabega katika safu. Hao ndio malaika wanavyosimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume akataka ummati Muhammad wakati wanaposimama kwenye ibada ya sala wasimame kama wanavyosimama malaika mbele ya Allah jalla fi'ula. Ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 430. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahih Ibn Majah, utaipata kwa nambari 818. Walaysa almuradu bitarasi fi safi atazahumu shadid almu'dhiya, na wala siyo jambo lilokusudiwa hapa eti watu kushikana katika kuisimamisha sala, iwe watu watabanana kiasi cha kwamba mpaka watu wanasumbuana mpaka inakuwa na shida. Alladhi kad yashghalu almusalli an salati, kubanana ambako kutapelekea mpaka mtu kumshughulishe katika ile sala yake. Au yuqi'u fi nafsihi ala akhihi shay'a, au kiingie kitu kwenye nafsi ya ndugu yake kitu fulani hivi. Hapana, sio kwamba kubanana mpaka watu wamebanana namna hii eti ndio malaika walikuwa wakisimama. Sio hivyo shekhe. Kuna watu wanafanya jambo kisha wanaongeza na kuzidisha, unaona huyu mtu kabisa anapata shida namna hii. Sio hivyo shekhe. Walakin almurada bihi, lakini makusudio ya jambo la kushikana mabega kwa miguu katika upande wa sala, taqarubul musallina wa talasuquhum, ni kukaribiana wanaoswali na kushikana wanaoswali, hata la yutraka lishaitani furajun, mpaka isiachwe kwa ajili ya sheitani mianya ambayo sheitani ataweza kuingia ndani yake. Wayushawishu alaihim salatahum, na kupelekea sheitani kushawishi sala za wanaosali. Walihadha, na kwa ajili hii sasa, Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, yaqulu, akisema, aqimu sufufa, simamisheni swafu zenu, wahadhu baina almanakibi, na muweke sawa baina ya mabega yenu, wasuddu lkhalala, na muzibe mianya zile nafasi ambazo kwamba tunaziacha kwenye ibada ya swala, walinu biaidi ikhwanikum, na muwe laini jamani kwa mikono ya ndugu zenu. Yani kama mtume aliyejua mambo yatatokea.
Wala tadharu furujatin lishaitan, na wala msiache mianya kwa ajili ya shaitan. Waman wasala saffan, na yule ambaye ataamua kuiunganisha safu, wasalahu Allah, Mungu naye atamuunganisha. Waman qataa saffan, na yule ambaye ataikata ile safu akajiona yeye ni bora kuliko aliyesimama naye, qata'ahu Allah, Allah naye atamkata. Haya ni maneno yangu haya. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Abu Daud kwa nambari 666. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii katika Asilsilati Sahiha, kitabu nambari 6 ukurasa 76. Haya maneno utakwenda kuyapata.